Here.
Kamwe nasema kamwe sitopungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi tena mateke, ndiko ambako hunilaza. No stress. Hata nipatapo kiu, penye maji tulivu, pale penye maji tulivu ndiko huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye chakula changu cha roho, Bwana ndiye maji yangu ya mwili, nafsi na roho. Oh, Bwana ndiye, oh, Bwana ndiye, oh, Bwana ndiye, oh, Bwana ndiye mchungaji wangu. Unihuisha, unihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, jina lake, jina lake ndilo hilo, naye ndiye huyo kwangu. Mchungaji wangu, kama sitopungukiwa na kitu. Na nijapopita, aha, ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Oh,
Going to heaven does not fulfill God's will. Dominating earth fulfills God's will for you. Religion prepares men to leave earth. The kingdom equips men to rule earth. The kingdom focuses on occupation. Religion focuses on evacuation. That's why the church, religious church, is so rapture-oriented, because it has no anointing for kingdom impact. We are not here to focus on going to heaven. We are here to invade your city, your business world, your law world, your media world, your education world, your political world. God says, go into all the world. Let's read what Jesus brought. His first public statement is found in Matthew 4, verse 17. Here's what he says. He just finished being tested. He passed his test. His first public statement says, Matthew 4:17, from that time forward, Jesus began to preach, quote, repent. Why? For the kingdom of heaven has returned. Oh, I look at Luke chapter 4, verse 43. He says, I must preach the good news of the kingdom of God to other towns also, because that is why I was sent. And then he tells us in Luke chapter 9, verse 2, he sent them out to preach the kingdom of God is here.